Hi guys, hi my people, hi my lovely people. Hey, nyinyi ni watu wangu wa power, nyinyi ni watu wa maana. Leo ni weekendi. Na wanasemanga weekendi inaanza jana, yani Friday. Anyway, kwetu sisi weekendi inaanzanga Saturday. Leo guys, Nadia Mukami amenialika mahali. Mmeona poster nikaona wengi wanasema tutakuwa pale, tutakuwa pale. So Nadia Mukami amenialika pale Kibera. Niende nione anakutananga na wamama, wasichana. Huwa anafanya every Women's Day. Nadia Mukami huenda pale. So vile alinialika.
Happy International Women's Day, by the way.
Niambieko.
Happy International Women's Day.
Amen. Next
Nikubaie gift ama nikuandikie message?
usiniandikie haraka. Nibaie gift. Si hata gift, nitumie tu pesa kwa M-Pesa because ladies we love money.
Pana, nitakubuyia gift.
Money, money. Gift.
I promise.
Sawa. Hiyo gift yako. Guys, mmesikia amesema ana promise. Anyway, Nadia Mukami vile amenialika nikasema hapana jamani, mkono mtupu haulambwi.
Yes.
Siku nimekuwa muhenga. Tangu nianze kushinda na Steve Boy, muhenga muhenga. So nikasema leo nikitoka hapa lazima nitembee at least na sanitary towel.
Yes.
Maana mahali kuna wanawake tunakuanga na rushida mingi mingi. So nikasema leo nitembee at least na sanitary towel, niende nipatie Nadia Mukami kama atakuwa na zingine at least yaongezee, juu wasichana wa Kibera ni wengi.
Yes.
Unajua nilikuwa huko last year.
True.
Na hii sasa itakuwa ni mara ya pili narudi.
Kibera.
Lakini sasa juu naenda kuona Nadia Mukami itakuwa better. Juu leo ni siku ya wanawake, at least nibebe pia extra box at least kimalizana na event ya Nadia Mukami, kuna wale tutakutana nao kwa barabara, at least to mingle mingle na madem. So nitaongeza box moja ikuwe box mbili. Hii box nyingine niende tafutana na Mama County juu sasa Mama County najua ako Kibera.
Aya, alishafika huko.
Yeye kwa siku 99% ya siku yeye ukaa 99% Kibera, alafu one day anakaa na bibi yake na mtoto. Ndio maana hata mtoto hamfanani. Anyway. So guys,
So Baba County ni atakuwa anatuonyesha around ni Baba County.
ni Mama County. Ikifika kwa pad ni Mama County.
So Mama County atakuwa anatuonyesha around Kibera juu yako conversant kidogo na huko. Na pia atatuguide kutuonyesha ni wapi tuingie, ni wapi tutapata wasichana, nini nini. Yeye hata anawajua personally.
Yeah.
Tufike pale, tufanye kazi ya Mungu, si ndio?
Tufanye kazi ya Mungu na tumesema hii mwaka,
Yes. So hii ni ya sanitary towels. Kwanza Kibera ni poa sana juu tulisema we are targeting major areas. Tumeanza na mashule, we want to do informal settlements kama slums, tuingie Kibera, Mathare, Kayole huko Dandora, kwote tupeane pale, and then we go to orphanages, hizo manini tupeane pale, tuingie kwa street, tupee street families.
Kayole, Jacaranda. Yeah. Yeah.
Kuna siku tulikuwa tuna have hiyo conversation, tunaulizana hawa watu wenye hukanga kwa street, especially the ladies, ikifikanga hiyo time wao survive aje?
Imagine unakaanga tu hivyo, imagine.
So hawa watu wa street pia lazima pia tutaingia. Actually street ndio next project yenye tunafanya. Tukishafanya hii, I guess tuko na events zingine kama mbili. Kuna moja yenye tunaenda kampo, kuna ingine ya shule, kuna hizo za street. So like events ni mingi.
Yeah.
So keep on supporting Dem wa Facebook. And by the way, sahii sasa kuna paybill. Uliniambia kuna paybill.
Na hata kando na hiyo tunataka tukue tuna sanitary towel. Yaani nikionekana mahali, hata kama nimeenda kanisani, nikionekana mahali, juu unajua wasichana kuna maenda period tarehe 5, kuna wa tarehe 10, kuna wa tarehe 15. Kwa mwezi utapata dunia nzima tu kunanyeshanga.
Yeah.
So guys, nataka tu sasa ikifika mahali kwa gari yangu nikuwe na some boxes. Hata kama tunapeana kwa kwingine, ikiwa napatana na msichana mwenye ako kwa hiyo shida, at least tukuwe na stock tunaweza mpatia.
Na anahitaji, anaweza kuapproach. Yeah.
Yes.
So thank you so much kwa wale wenye actually kuna watu saizi we have Femilove on board, wanatusaidia, but in some specific projects, kama maybe kama tunaenda shule ama tunafanya project fulani.
Yeah. Shule.
So kuna a few projects zenye wanatusaidia and then we also top up. So watatupatia a number of sanitary towels, and then kama maybe tunaenda mahali na tunaona we need more, and then sasa tuna top up. Na hii ku top up, you guys have been ensuring that it's possible. Kuna watu wamekuwa hata before hata we make it public, kuna watu tu walikuwa wanakwambia ni aje Dem wa Facebook, unafanya nini nini, enda ununue hivi box moja, enda ununue hivi. So thank you so much, you guys have been making this possible. Na saizi sasa kuna pay bill.
Kwa wale wenye mlikuwa mnauliza how can I support, mimi naweza taka hata kununua hata pad moja.
Yeah.
Kuna paybill. Paybill ni 522533. Account number ni 7962196. 7962196.
Yes.
7962196. Hiyo ndio account number. Jina itakuletea Dem wa Facebook Sanitary Drive.
Sorry.
Dem wa Facebook Sanitary Drive.
Drive. Yes.
Dem wa Facebook ni DWF.
Yeah.
Sanitary Drive. Hiyo ndio itakuletea hapo. Kwa wale wenye wako outside the nini, wenye wanataka namba, wacha tuwape ile namba fulani, si ndio?
The country.
So
By the way, hata kuna wa US jana aliniDM akaniuliza ni lini tunaenda.
So kwa wenye wako nini? Ni nini kwa
Spy.
wale wenye wako maybe outside the country, watu wa diaspora, you can use this number 0797 44 98 36.
Diaspora.
0797 44 98 36. Jina itakupatia ni
Millicent.
Millicent Ayua.
Yes.
Sawa sawa, hiyo ndio jina. So let's keep on supporting, tuendelee kufanya kazi ya Mungu, si ndio?
Tutaendelea kufanya kazi ya Mungu. Niliona wengine wakasema mkuje Lodwar, mkuje West Pokot, mkuje wapi?
Bas, huko pia lazima tufike juu huko sasa haziko nini.
Sisi vikishafika kwa ground, sisi tuko flexible hata kufika Busia.
Yes.
Yeah.
So tutatembea pale, na pia kwa wale watu wenye pia wameanza kuona the nini, the impact, the change. Nimeona kama hiyo ya kuna mahali umeinvitiwa unaenda kuongelelea menstrual hygiene. Menstrual hygiene university.
Yes.
So on Wednesday utakuwa pale Mount Kenya University, wako na Ladies Forum.
Niko hapo.
Now you will be one of the key speakers.
Hey.
Utakuwa unaongelea menstrual hygiene na kusupport girl child, si ndio?
Amen.
Congratulations.
Thank you my love.
Tuendelee hivyo hivyo. Lazima hii impact ifike kila mahali, si ndio?
Yeah. Hii mwaka tumesema hatutaki wasichana kulialia. Hatutaki kuona watoto wenzetu watu wamepata mimba juu ya sanitary towel. No, we want to fight poverty.
Yes. Tunataka tuende pale tuangalie hao wasichana wa Kibera, watuambie zile challenges wanapitia, ni nini wanaweza taka ifanyike na tufanye, si ndio?
Yeah. Yes.
Mimi nasemanga, unajua Mungu hawezi kupea hiyo grace yote, hizo namba zote, watu wenye wanakufuatilia, watu wenye wanakuwatch bila purpose. Lazima kuna purpose.
Amen.
Sasa wewe usha identify hiyo purpose yako, so fanya kazi ya Mungu, si ndio?
Amen.
So guys, tupatane pale Kibera.
Kibera.
Alafu guys, aki tokeni inbox yangu, niliwa promise surprise iko. Guys, umbe ikifika 100,000, walai I'll give you the surprise. So wamejaa pale kwa DM yangu. We, unatuona kama nini yako, si ndio?
Ni vizuri. We.
Mbona unatupromise kitu na ufanyi?
Yes.
Hiyo surprise iko wapi? Sisi ndio tutakusurprise.
Ona, niambie, sitawaambia.
Ah, uongo.
I'm sure.
Wewe kama siri yako uwekangi ni yangu. So guys, umbe ikifika 100K, I'll give you the surprise. Sawa sawa.
Amen. Yeah.
Ama let me unajua hiyo surprise sitaki kuirush. Nataka ikae kitu poa, yani ndio ikae surprise. Unajua? Mimi unajua mimi sitakangi kitu basic.
Kuwa tu kama Baha jamani.
Sitaki kitu basic. Nataka ni spice up kidogo.
Uirembeshe.
Nirembeshe kidogo. So ina come before, acha tu juu sasa by the tukifanya umbea next, kama bado sijawapewa surprise wataniua. So I'll make sure hiyo surprise, lakini hapana. Tuiweke Monday. Hii video wanaweza iona lini? Wanaweza iona either kesho ama Monday, si ndio? So naweza wekea surprise Tuesday. Na nikikosa kuiweka Tuesday, but I'm very sure itakuwa ready by Tuesday. We are very ready for Tuesday. So by Tuesday itakuwa very ready.
Niambie tu, sitasema.
So kama sitai post, kama hatutaiweka on Tuesday, itabidi tu hold kidogo tuwekelee umbea. But by the time, juu sitaki vita, by the time umbea itakuwa ina premiere, pia hiyo ingine tutakuwa tumeiweka kwa premiere sasa on Thursday. Juu hata last time nilikuwa nimewambia nitaiweka Thursday 3 PM, si ndio? So ndio wasinipige vita. Umbea sina premiere Wednesday 8 PM.
Yeah.
By the time ina premiere tutakuwa tumewekea surprise on premiere ya Thursday 3 PM.
Actually hivyo ndivyo tutafanya, si ndio?
So niambie tu, sitawaambia.
Mbona inakuwasha?
Ndawaguzia tu.
Sawa guys, tupatane Kibera, si ndio?
Yes, thank you so much Nadia Mukami for inviting me. Be blessed.
Haya.
Sasa hii guys tuko Kibera. Tuko Kibera. Tumekuja tunaelekea hapo in 7 minutes. Itakuwa pale. In 7 minutes itakuwa pale. Leo sikukuu ya wanawake. Leo ni sikukuu ya wanawake. Aki God, wewe ni wa maana sana. Imagine ladies huwa tunasherehekea kwa mwaka event 20. Na bado siku ya Men's Day tunadandia tu. Uzuri ya Men's Day na kuanga mmoja tunadandia. Unapewa gift 20 alafu unapeleka gift moja. See God, oh. Ah, see God. Oh. Thank you so much God. Tuwekema. In fact next year nataka tuwekewe event kama tugiftiwe mara 25 kwa mwezi, eh? Right? Anyway my people, see you in a few. Acheni tufike pale. Niwaoneshe vile kutakuwa. Form ni Femi Love. Form ni Femi Love. Femi Love our favorite, right? Ukiwa na swali yoyote about Femi Love unaweza kuwa free ama open kukuja kwa inbox yangu kuniuliza. Usiogope kuniuliza any question about Femi Love. Sawa sawa my people. Haya, see you.
Asante. Ai. Asante sana. Okay. Unauliza nani? Okay. Hii event ni yenu wa mama. Obinna ni mama. Eh?
Nafanya nini siku ya wamama jamani? Oh, security. Juu wangu hajakuja si atuchunge wote. Wangu aliendea watoto shule, si mnajua wako shule. Akasema ni juu ni siku ya wamama na anakuanga pia na kaumama, akasema niambatane naye nikuje. Si nimekuja? Mmefurahia lakini simpigie Nadia Mukami makofi jamani.
Mkono kwa hewa. Kama unapenda Mungu nipungie mkono kwa hewa. Nipungie mkono kwa DJ, uko na ka gospel hivi kidogo. Kama unapenda Mungu nipungie mkono kwa hewa. Kuna mrembo anaitwa wacha nisiseme.
Yo.
Hiyo ni siri. Wacha nikwambie, wakati ambapo Mungu anabariki, vipofu wanaona, na viwete wanatembea, na walio wagonjwa wanafufuka.
Yeah man. Ndio hivyo. Hello. Yes.
Haleluya.
Huyu mrembo ana neno.
Na alipomwangalia Musa, huyu ni mrembo aliye
Yeah man.
Hi guys, hi my people, how are you? Leo niko na mwenzangu hapa.
Tuko hapa.
Tuko hapa na mwenzangu.
Tumekuja kwa Lombo Tov.
So guys, nimekuwa Nadia Mukami alinialika, kuna event imekuwa pale.
Itaitwa line 7.
Line 7 anakuanga na event leo ni siku ya wamama, siku ya wanawake.
Women's Day.
And we thank God for being women. Yaani sisi tuna celebrate event 25 per year. So guys, nikampelekea sanitary towel juu anasemanga mkono mtupu haulambwi.
25. Hiyo ni kweli.
Siwezi aliko event kama ya Nadia Mukami yenye najua anakuja kupeana support kwa wanawake, nikuje tu dry, no.
Ah, ya hakuna.
Nikabeba sanitary towel.
Umewapea watoto?
Nimewapea. Nimewapea some gift hapo but kuna wenye watapewa hapo kwa ground. So nikaona juu nimekuja Kibera at least nikutafute.
Lazima utafute kwangu.
Alafu nilikuwa na hii box moja at least tembee to gift wasichana.
Huku ni home.
Niliwaambia mkiniona mimi mnaona Femi Love. Na hii mwaka nimesema everybody kila place naenda lazima nipatie wasichana sanitary towel.
Femi Love ndio hii.
So wale wa kunisupport, mnanisupport tu juu nataka nitakuwa nikitembea kwa gari kwa boot nikuwa na sanitary towel.
Yeah, hiyo ni kweli.
Anytime napatana na msichana mwenye analia mashida, wengi wanakujanga wananiambia mami sina sanitary towel ama nini nini. Wengi pia wanani DM pale TikTok, pale Instagram, kila mahali wananiambia nisaidie pesa ya sanitary towel. So guys, mkinisupport nikuenge nayo kwa boot.
Kwa boot kama ine.
Tutakuwa tukitembea hivi msichana nikisalamia madem.
Yes.
Kama mtu akitaka sanitary towel itakuwa. Nyinyi muendelee kunisupport sasa, wacha tutembee Kibera kidogo ama ni aje baba county?
Wacha nipeleke baby raundi.
Yes. Oh, ni huku.
Ni huko. Si last time ilikuwa hapa.
Oh, ni hapa. Ah. Kwani?
Umesema umepotea. Hapa inakuwa tu choche kidogo.
Aki nimemiss hao wasichana.
Wako. So unajua venye tu ilikuwa just in case, lakini sisi tunakuanga tu always ready.
Unaona vile wewe umezoea kurukaruka mitaro mpaka hapa hata unapita tu.
Ah, hii ni ndogo.
Eli chunga usianguke.
Ed, don't fall.
Don't fall, but you can fall. Nakumbuka ni huku.
Saseni.
Hi. Mambo. Mko aje?
Hapa hizi ni hapa.
Hawa watoto hawajanisahau.
Hawa hawezi sahau. Rafiki yangu mmoja hapa.
Baby mimi na wewe.
Mm.
Mambo?
Sasa huyu ni rafiki yako sasa.
Mambo ka baba. Mambo.
Sasa hapa. Wewe. Wewe anaitwa Rita.
Hey!
Mimi ni
Anamjua.
Anaitwa Rita.
Kabuda.
Namjua.
Kabuda.
Uko aje na uko smart jamani Kabuda? Hey, unakula nini jamani?
Kwanza Kabuda kuna story ya hygiene. Hebu muulize hygiene.
What is hygiene?
Hygiene is the way someone anajiangalia na anajitake care.
Yes.
Unakuwa msafi kuanzia juu mpaka chini.
Chini.
Good. Kwanza mimi ndakupenda kusonga this round. Unasonganga?
Nashukuanga.
Nitakulipia salon. You are my best friend. Long
Yes.
Anatoka Kabuda.
time jamani. Na nimemkumbuka hivi. Hi darling.
Acha nimemwambia.
Hi. Hi. Kama baba nimekusalamia. Mbona umetulia? Mbona umenyamaza?
Nakuwa nimenyamaza.
Maisha yanakupelekaje?
Anakuanga hivyo kama ameshiba.
Poa poa tu.
Nakupeleka poa. Wewe ni wa Western?
Hapana.
Wewe ni wa Wewe ni Mkisii?
Huyu ni Mkisii.
Wakisii
Hapana.
Huyu ndio Mkisii.
tuliangi hivyo. Wewe ni?
Mimi Mjaluo.
Wewe ni Mjaluo?
Ah, wewe ni wetu.
Ah, hii. Abira chwadi. Abira chwadi.
Mama Manya, abiro chodi manya kabisa.
Kama nimwambiaje? Abira chwadi mwenye kabisa, mateka nya kabisa.
Mateka enya kabisa.
Ah! Karibu niseme mtoto wa Kabuda. Wewe ni wako?
Wewe anaitwa Maxi. Wewe anaitwa Maxi.
Maxi sasa?
Poa.
Umefunga shule? Yaani mama tu uvae Manchester United utumalize kabisa watu wa Arsenal.
Maxi. Maxi, leo ni siku ya Women's Day.
Unasema unaweza ambia mama nini leo?
Hakuna.
Eh? Hawezi ambia mama I'm happy for you.
Eh.
Mwambie mama nampenda. Si mimi, wewe.
Upende hata mama?
Napenda.
Hi darling. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Pauline.
Ah, Polly, nice to meet you. You are so beautiful.
Thank you.
Leo umeenjoy?
Nimeenjoy.
Leo ni siku yetu umebambika?
Leo ni siku ya wanawake, leo sikule hata mboga, leo ni nyama.
Sasa nani atanipea hiyo nyama?
Si wako mzee.
Ah, jamaa wako.
Wako wapi?
Una mzee Pauline.
Mi sina, niko single.
Ah, Edi hapo.
Guys, sikieni sasa. You are watching this video.
Single mother.
Sikia, you are watching.
Mnisaidie kama kuna mtu mahali mnipee.
Unataka bas.
Tunakupatia Edi.
Karibu ni
Nani huyo atalea watoto?
hapo hapo kwa kulea, hapo kwa
Atanipenda na watoto wangu.
Hapo kwa
Hapo kwa
kulea.
kulea.
kulea itakuwa ngumu.
Shida yake ni tuko kwa barabara sana. So guys, kama mnaniona hapo, ako single. I know have male friend.
Mtu yoyote mwenye anataka bibi wa kusomeshea watoto.
Na kimbikimbi, ona.
Sitaki mambo ya
Ona. Kuna ex wangu anaitwa Kimbikimbi ako kwa Jacaranda saa hii ameshikilia.
Agenda number 1, nimemaliza kuzaa.
Eh?
Ya pili, nataka mtu wa kunisaidia kusomesha watoto wangu na kulea.
Ah, watatu.
Ya tatu, nataka mwanaume amekomaa, si vijana wadogo.
Yaani in short anamaanisha anataka mwanaume mwenye atakuja aitwe baba na
Wa baba.
Baba.
hata kuwa na mtoto na yeye.
Na nimemaliza kulea, nimemaliza kuzaa,
Unataka Nuru Okanga?
Unaweza kati unajua Dibutita?
nimemaliza kuzaa yani. Simjui.
Unajua nani mwingine anakuanga sana?
Tumpe
Eh?
Nur.
Tutakutafutia.
Mimi nataka mtu mwenye atalea watoto, mimi nimemaliza kuzaa.
Haya. Sawa sweetie. Ndaongea na Eddie. Sasa Kibera, kama last nilikuja Kibera nikakuwa na wasichana wengi na naelewa.
Kwanza ulikuwa kwa hii room.
Nilikuwa hapa. Naelewa huku wasichana ni wengi, wengi sana. Changamoto yenye wanaweza kuwa wanapitia saa hii kama wakifika end month, unajua tukifikanga time ya kwenda periods, wanakuwa na changamoto gani gani, na pia mngetaka aje watu wawasaidie kiaje?
Changamoto ni mingi. Ya kwanza ni msichana, kuna watoto wamelelewa na single mother, wana hiyo mapato ya kuweza kusaidia watoto mpaka kwa kununua pads, na kuna wengine wako na watoto wasichana but ikifika hapo mahali pa pads hawashughuliki. Unapata mtoto hata anaweza kuwa na mbaba huko nje, anamwambia hii kuhangaika unahangaika, mimi naweza kusaidia. Unapata mtoto anaona nakaa hivyo nachukua mattress najiwekea, na kuna mtu kwinja anaweza nipea hata hiyo ya pads.
Yeah.
Unapata mtoto anaingia anajifunza mambo mabaya.
Yeah.
So huku tuko na shida ya hizo pads kupata ni ngumu, kama saa zingine mtu hauna pesa. Alafu pia tunaweza omba tukipata hiyo venye mnatusaidia hivyo mkituletea, pia mtembee kwa yani Kibera ni kubwa,
Yeah.
Kibera ni kubwa by the way.
isiwe ni area moja. Mkikuja hapa mnaweza enda pia pali pengine juu ni kubwa, mnaweza mpanue hiyo nini, mkuwe mkitembelea pia watu wengine, isikuwe ni sisi tu.
Mashimoni, Sarang'ombe.
Juu watu wenye wako na shida ya pads ni wengi, watu wako na hiyo shida, hata mimi inanishinda kununua.
Sijali mami. Watu watasupport guys. Mumeona tumetembea, mmesikia vile Pauline amesema they need sanitary towel. Na hiyo ni kitu yenye tunaweza ungana tukasaidia wasichana. Tusikubali msichana apate ati apigiwe na wababa ama aharibiwe na nini, ama aende apatane na boyfriend ndiye ambaye, ama watu wengi wanasemanga oh, boda wanaharibu wasichana, no. So guys, Mimi nataka mnisupport. Nimesema hii mwaka nataka tu nikuwe na sanitary towel kwa gari zimejaa. Tukienda place kama kwa mfano maybe naweza kuwa nakuja napita huko mashimoni mahali wamesema nikuwe na sanitary towel. Juu wasichana wengi wanapitia changamoto, na hata leo acha tuanze na wewe. Acha tuanze na wewe. Uko na watoto wangapi mami? Watatu. Dem, boy, boy.
Niko na vijana wawili na msichana mmoja.
Wako miaka ngapi hivi?
Kijana ako 14, alafu kuna mwenye ako na 8 na kuna mwenye ako na 7 years msichana.
Wako shule saa hii?
Huyu mkubwa ndiye ako kwa mlango saa hii.
Oh. Ajaenda?
Alifukuzwa school fees.
Hoi, alikufukuzwa school fees. Hebu weka nini, mweke mic Mama County. Anasema mkubwa ako kwa mlango saa hii, alifukuzwa school fees. So guys, wenye mnaona hii video you can support. Kama uko na uwezo, unaweza sema unaweza taka kusupport wasichana na hiyo unaweza sema unaweza taka kusupport Mama Paul. Mtoto wako ako form?
Ako grade 9.
Ni msichana?
Ni kijana.
Yeah, ako grade 9 guys, unaweza support. Any yenye kama umeguzwa na story ya Pauline, you can just support mtoto wake aende shule na yeye pia afurahie maisha, si ndio mami? Sasa kwanza nikupatie gift. Watoto sasa. Watoto mambo.
Huyu ako grade 7.
Ai.
Uko grade 9?
Eh?
Eh, wanasema. Si ulisema juzi uko 9?
Grade 7 ni class 7.
No, anasemanga hivyo.
Oh.
Sasa hii sasa utajisaidia nayo alafu baadaye.
Sasa hii mwezi 2 sitakuwa na stress.
Umesema msichana ako class?
Ah, kako PP1.
Wow.
Kako play group.
Oh, play group.
Ni stress, ni stress ya maisha.
Hii mwekea akiwa mkubwa.
Ah, hii hata wewe mwenyewe unaweza tumia. By that time tutakuwa na zingine.
Inaitwa Femilove.
Amen. Amen.
Femilove is the best part by the way. Hata uko very comfortable. Hii hata ukilala huwezi stress ati itapita ama nini, ama ukiwa kwa watu naambiwa tu niangalilie. No, this is very comfortable.
Nimefurahi, unajua hii inaweza fanya hata ningeenda mahali mtu anidanganye, aniambie ati leo kuja unitoe baridi nikupee 100 uende ujipange.
Wewe pia unadanganya. Eh. Eh.
Sasa hii venye umenipea mimi, mtu akiniita siendi mahali.
Bas.
Niko na hii, nimejipanga.
Welcome.
Next month na hii niko sawa.
Yeah. Yes.
Asante.
Na bado tutawasupport.
Amen.
Hakuna kukubali girl child atumiwe vibaya juu ya sanitary towel.
Hatutatumiwa vibaya juu ya hii kitu.
Tuko kwa ground hadi.
Amen. Mungu afungue hiyo njia kabisa.
Amen.
Ribaba. Sasa
Mambo? Uko poa? Sasa
unaenda? Ha?
uko sure ilikuwa huku?
Ilikuanga huku.
Eh, watajuaje?
Haya sasa nipunguziwe sauti. Nipunguze. Punguza, punguza. Zima hiyo, zima, zima.
Ah.
Haya ndio mgeni amefika sasa. Zawadi tusonge tu kidogo.
Mambo.
Haya mwambieni mgeni hi. Anaitwa nani? Last time alikuwa hapa, si ndio? Si unaona anawapenda. Tena amerudi, hebu mpigeni makofi. Piga makofi mzuri. Tutakuwa tunamleta hapa kila saa na kila saa, si ndio? Haya so baby karibu.
Praise God. Praise God again. Bwana Yesu asifiwe. Waumini tupungiane mkono katika jina la Yesu. Wangapi wameokoka? Wangapi wanamjua Yesu? Ulimuona wapi? Ulimuona kwa simu? Wewe ulimuona wapi? Kwa msalaba i5. Unamjua Yesu? Ulimuona wapi? Amen. Unamjua Yesu? Unamjua Yesu? Ulimuona wapi?
Kwa Biblia.
Amen. Mlikuwa mnaenda kanisani? Sawa, mnaendanga Sunday school? Ah, good.
Hao ni anaendanga church kwanza, kesho wanaenda church wote.
Kesho muende kanisa, sawa? Haya, sasa leo nimetembea Kibera. Si mimi nilikuwa na nyinyi last year. Ah, ni last year. Nilikuwa na nyinyi na nikasema I'm back.
Ilikuwa last year. Mpaka walikram. Pesa ngapi walipeana?
10,000.
Yeah.
Alafu tena ukaongezea 5.
Ah, chukua i5 kwa baba. Unaitwa nani?
Tole.
Eh?
Tole.
We.
Ati walipeana ngapi?
Walipeana 10,000 tena wakaongezea 5 juu.
Unasoma shule gani?
Vineyard.
Ah.
Shule ndio wanakubaliwa kuwa na rasta.
High five. Wewe ni dancer? Unajua kudance? Eh? Nilijua tu lazima wewe ni dancer. Juu wewe sahau. Mama Kaunti.
Yes.
Ah, so guys, leo nimepitia tu Kibera nikasema wasichana wetu lazima tujue vile wanakaa.
Wasichana wako wapi? No, wasichana wangapi wanatumia pads? Wangapi wanatumia pads? Wewe umefika Angel unatumia pads? Wangapi?
Sasa tulisema leo ni siku ya wanawake, si ndio?
Uko class? Mami uko class? Unaitwa nani?
Gracie.
Eh?
Gracie.
Ongea na sauti.
Uko class?
6.
Class 6. Ushaanza period? Eh?
Yeah.
Ulianza time gani?
Sikumbuki.
Ukumbuki? First time ukianza ulifeel aje? Uliogopa? Ako na uoga.
Aya, mwingine.
Nani mbona mnaogopa? Haya, huyu pewe mic. Mambo mami?
Poa.
Unaitwa nani?
Joy.
Ulianza period lini?
Last year.
Last year. Ulifeel aje?
Normal tu.
Ulishtuka lakini?
Eh.
Ukashangaa hii ni mara ya kwanza nini imehappen? So usikuwe na wasiwasi, usikuwe na uoga, hiyo ni kitu normal. Sawa sawa.
It's normal.
It's normal. Usiaiogopa kuambia mtu ati nikikuuliza unasema ai naogopa watu wataniona aje. Sawa mami? Hiyo ni kitu normal. Unaweza kaa hivi hata sometimes ukianzanga ujuangi, si ndio? Unapatanga tu umekaa hivi imepita. Usiseme hey, kwani leo ni nini imehappen huko ama nimegonga mahali?
Imenywe.
No. Hiyo ni kitu normal. Sawa sawa. Ukiwa kwa periods kama uko na sister mkubwa ama uko na mama yako na umeanza, unaweza muuliza, "Hey mom, leo shida ni wapi?" Ama si ndio? Unaweza ongelesha, si mko na mabrothers pia? Msikuwe mnaogopa, sawa? Ni kitu normal, sawa sawa? Na mnapitianga challenge pia. Ushaikuwa kwa period ukakosa pad? Nani ashaikuwa kwa period akakosa pad?
Nani? Shwa. Huyu anaitwa Sha.
Ushaikuwa kwa period ukakosa pad?
Eh.
Wa.
Mbona hukunikuta?
Ulifanya aje hiyo time mami?
Naogopa but nilienda.
Yeah.
Kuna aunti yangu alikuwa anaishi karibu na sisi.
Yes.
Nikamwambia sina pad, akanisaidia.
Nice. Unaona sasa ukiwa kwa period unaongea, sawa? Tena ukiwa kwa period usikae mgonjwa, si ugonjwa, sawa? Usikuwe tu kwa period unalala tu, si ugonjwa. Period ni normal, sawa sawa? Hata mimi nikiwa sasa hivi niko kwa period, si mnaona natembea naongea, unakuwa tu comfortable, ni kitu ya kawaida, sawa sawa?
Hata mimi niko kwa periods, niko tu sawa, si ndio? Kwani mimi
So, hata before nifikie wale wakubwa mama county, acha nianze na hawa wadogo.
Tumali hawa hawa yes.
Acha nianze na hao.
Hawa ngapi? Wanaume nyinyi msijali.
Haya, relax, relax. Hi guys, hi my people. Sasa leo nimefika Kibera. Nikasema leo sidili na watu kama mimi marika zangu. Nikasema wacha tujue. Huwa tunashumu kila place wakienda tunaangalianga wale wasichana wakubwa. Ai, na kwa ground tunaangalia wasichana kama hao wadogo. So nimepatana nao hapa, nataka kujua changamoto gani wanapitianga. Juu wengi wameanza anza. Wenye nimepatana nao leo ni wale wameanza anza. Unapata mtu anashtuka anashangaa, anasema nimegonga wapi, mbona tumbo inauma kidogo. Huwa mnakuwa na cramps, huwa inakuuma ukiwa kwa period? Inakumanga? Mnashangaa hii ni shida gani? Umekula nini? Si mbaya, sawa sawa.
Yes.
Ukiwa kwa periods, ukianza period sana sana siku ya kwanza cramps huwa ina. Sasa usishangae, kwani mbona same time naumwa na tumbo, same time period inapita, sawa sawa. Ni kitu comfortable. Kuna wenye hawajui kutumia hapa pads, acha niwaoneshe.
Najua kutumia pads. We tuone si ni mwanaume.
Chole jamani. So, usiwahi kuwa na wasiwasi kutumia sanitary towel, sawa sawa. Ukiwa kwa period kama hauna mtu wa kuambia na mama yako hayuko, Nataka ndio itu hapa nataka kuonesha. Muone vile inakuwa, sawa sawa. Na pia niwaoneshe, unajua pad inakuanga na nyuma na mbele. Inakuanga na nyuma ndio ndefu, place ya ndefu ni nyuma, sawa?
Huku nyuma ni
Wengine wanachukuanga tu wanaweka. Nataka kuonesha vile pad inawekwa na kuwa comfortable, unaweza ruka, unaweza piga somersault, sawa sawa. So hii pad inakuanga na kitu hapo unaifungua, sawa?
utajiharibia.
Unaileta hivyo. Unaifungua tena. Sawa sawa. So unaona kwa hii pad kuna ndefu na kuna fupi. Umeona? Hebu nani anionyeshe wapi ni ndefu wapi ni fupi? Place ndefu. Haya, si umeona wapi ni ndefu? Huku. Alafu fupi ni? Sasa ukivaa gani inakaa ifai ikuwe nyuma?
Refu inakaa nyuma.
Hii refu inakuwa? Nani anaweza nipatie reason mbona inakuwa nyuma? Ndio,
Mwenye anapata
Ukivaa hiyo isimwagike kwa suruali.
Na mwingine?
Mwingine, yes, Karen.
Mbona ya ndefu inakuwa nyuma?
Like ina cover huku, si kuna tunakuanga na 3 holes.
Yes.
So hiyo mbele ina cover the first one, hiyo ndefu ina cover the second and the third.
Hey, Mpigeni makofi, amejaribu.
Mpigeni makofi. Kale ni kachopi.
So, hii sanitary towel most of the time tukiwa kwa period sama watu ukiumwa, so unaonanga unaenda nyuma hivi. Unalala nyuma ama usiku unaweza kuwa umelala. So unapata most of the time ukiweka hii side ukilala unaweza amka asubuhi umechafua malazi juu imepita. Sawa sawa. But the more umelala ukilala hivi iko na space. Haiwezi haribu malazi. Sawa sawa. Sasa hii sanitary towel leo nimewaletea Femilove. Sema Femilove. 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 Mshaiona? Mkienda kwa maduka sasa ni
Hii kwanza ni smart sana.
Ni very smart, sawa sawa. So hii Femilove iko na nini mbili hapa na hapa, sawa sawa. Najua hapo ndio nataka kuelezea mo muelewe. Hii hapa juu ukiwa na nini yako ya kuvaa suruali, sawa sawa. Hii ndio unaifanya hivi kwa pandi, umeelewa? Unaifanya hivi kwa pandi. Alafu unaona hizo pandi zetu nyuma ni sawa sawa. So hii hapa ukitoa hivi, sasa pandi itakuwa wewe unaweka tu kwa pandi inashika hivi, sawa? Usifanye sawa. Hii inashika pandi inakaa hivyo. Sawa sawa. Na ukivaa make sure hiyo mali yetu inakuwa hapa katikati. Sawa.
Mali yetu inakuwa wapi?
Katikati. Alafu hii wings zetu ni strong, haiwezi achilia. Nini haiwezi pita kando. Haiwezi pita kando kando.
Kando kando.
So ukiwa na hii una feel comfortable. Sawa sawa. Usikae na pad full day. Kuanzia asubuhi hadi jioni. Hata kama pad iko strong aje, usikae na yeye sana, sawa, juu ya hygiene. Unaweza kaa na pad kama kuna wale wanaenda heavy flow. Yaani unakaa hivi unasikia inateremuka inateremuka inateremuka. Kunao? So unaweza change, una change, una change, usikae na pad sana tena sana juu inakuanga uchafu. Damu yenye tunaenda kwa periods ni uchafu, sawa sawa. Juu ina collect uchafu yote, sawa. Usikuwa unakaa nayo hadi jioni ndio ikifika hapo unajikuna kuna, sawa sawa. Tukue wasafi, ukiwa kwa period unaoga vizuri, sawa. Unavaa vizuri, mudi ikileta mchezo kidogo unaweza enda watch mpira, unaweza kuja una watch dancer wetu hapa hivi, sawa. Ukuwa una entertain, sawa. Yes. So leo, hey, wasichana wangu wa Kibera jamani. Ni muda sijakutana nao. Lakini mimi ni wenyu, sawa sawa. Niwaambie mimi sister na niko na nyinyi kwa ground, mupende?
Msipende.
Mupende?
Hata ule ana attend.
Oh, ameattend event. Haya wasichana wangu oye. Wasichana wangu hey. Mimi mama yenu. Simba ni mkali. Aliua ndovu. Haya sawa sawa. So wanaume tafadhali mnipatie tu space leo ni deal na wasichana wangu, si ndio? Si mnajua nawapenda jamani.
Wanaume tadili na nyinyi.
Wanaume ndio waletea mpira nikikuja. Haya unasonga hivi. Unasonga hivyo. Unasonga hivyo.
Haya, je, unapewa huku.
Welcome.
Oh, sorry. Saidia hiyo.
Leta hiyo.
Karen, haya, acha utapewa.
Umeanza period? Hujaanza? Umeanza?
Lakini utapatia tu hapa.
Umeanza? Acha tupe kwanza. Ndaleta hiyo time wakianza. Niko na nyinyi bamba tu bamba. Umeanza mami? Ona. Kuna wenye hawajaanza tafadhali wacha pia nipeleke masista yenu wakubwa, si ndio? Wacha saidia.
Hujaanza? Unataka kwanza lini?
Wewe wachani nipe yenye imebaki masista yenu wakubwa.
Haya, Anawa kabuda.
Umesema kabuda. Mambo lani. Sasa. Siti. Uko sawa na wote malaika na mabawa yao.
Ona.
Mko poa lakini unakumbuka huyu last.
About challenges. Unajua ni mta comment hizi challenges za commenting za pads nini, changamoto ya hygiene, si ndio?
Nani hajapata kabisa? Ha?
Unaweza, si ndio? Mpige na hiyo story. You never know kama tutakuita sawa.
Nani hajapata? Nani hajapata?
Nani hajapata?
Josiah.
Mami come come.
Mami come.
Mami come. Unaogopa? Mami come.
Usiogope.
Nani hajapata?
Ndakuja na.
Una attend bro?
Sawa, nakuja.
Hujapata?
Hi guys, hi my people. Leo ukiangalia niko Kibera. Leo watu wanashangaa leo uko wapi hatukuoni? Leo niko Kibera, leo ni siku ya wanawake nikasema wacha tutembee kwa ground tujue. Unajua most of the time tunakuja tuna celebrate, tunawapatia tu pads. Tunawapatia, hatujui chini ya maji wanapitia nini, hatujafuatilia tujue. Hey, hawa wasichana yes tumewapatia pads. Changamoto wanapitia nini, wanakipitia wakiwa kwa period. So today nimepatana na one of my friend, aliniambia anaitwa Kabuda, wacha leo tujue jina yake.
Mi naitwa Rita Migale ya Nyanji.
How old are you?
I'm 19 years old. I am a single mom.
Yes. Wow.
Mimi nilianza period kama niko class 6. Alafu hiyo time sikukuwa na pad. Hiyo time nilikuwa natumia blanketi. Nakata kidogo nikiweka kwa panti yangu ndo ni survive. Pia nilikuwa najiogopa kwa sababu wengine watasema nini kwangu.
Yeah.
Ama wengine watanisema aje juu mimi ni mchafu juu natumia blanketi. Sasa kuendelea wakakuja wakaintroduce pads shule. Ndo wakatugawia pads. Hapo ndo nilijua pads zinakuanga na ni bei fulani na ni fulani.
So umesema ulianza kutumia blanket na hii situation ni watu wengi by the way. Kila most of the time nikikutana na mademu wanasemanga wanaweka mattress, wanaweka blanket. Watu wengi wamepitia hiyo situation. So saa hii uko kwa level yenye pia unaweza afford ama bado uko na changamoto?
Sasa niko na changamoto kwa sababu bado sahii nanunua Pampers, bado siwezi pia afford hiyo Pampers. Tena nikuje tena ninunue pads, siwezi afford hiyo pads. Sasa mi nafurahia hivi venye wewe unakujanga sometimes unatupatia hata unaweza kama last year mi bado niko naye imbaki moja. Na najinyemelea tu kidogo kidogo mpaka nipate. Nikisema siku ingine utakuja utuletee ingine. Tena nataka wengine wachukue example kwako na wakufuate mtindo yako, watu waendelee kutuletea pads venye wewe unatuleteanga. Sisi wengine tunakatiwanga hadi na watu wa bodaboda. Ulale nao ndio upate pad. Juu unajua hujiwezi.
Yeah. Na najua umekaa Kibera na kupatana na wasichana wengi wengi, same hao wasichana wao wanapitia hizi challenge.
Hao wasichana wanapitia hizi challenges. Hata wananiambianga na kuonanga na baby, si uite huyu baby hata tugawie pads tena. Sasa mimi nataka tu wengine washike hiyo mtindo wako. Mostly nataka tu dem wa face, dem wa Bahati.
Na Diana B.
Akuje tu Kibera. Ache kwenda Mathare. Mi nataka akuje mpaka Kibera. Atuone venye sisi tunakaanga bila pads. Tuna feel ile uchungu bila pads.
Yeah. Diana B amesikia na ndamtafuta Diana B. Ni request kwa kutoka kwa Buda kindly kuja Kibera. For me ndio nimewambia guys tunapeanga sanitary towel kama last year Ngala naye alimpatia mbili, inamaanisha ana preserve juu anajua next atakosa. So my people, mimi naomba kama tunaweza support girl child juu mimi najuanga kwa siku msichana ukitumia hata unaweza tumia sanitary towel 4, yani hiyo inakuanga unatoa moja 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 nne mara nne ndio una change ukiwa comfortable, but unapata wako na challenge ya maybe yako na pad moja kama yenye nimewapatia saa hizi, na maybe anasema hii month kisha next month then unaona, na maybe hiyo time hatutakuja. Unajua sometimes tunakuja Kibera, tunaenda Mathare, tunaenda wapi, so unapata hiyo pad moja, msichana anasema hey, juu unajua sitapata hii pad tena, anaweza tumia hata pad moja full day, right?
Yes.
Na mnaelewa msichana akitumia hii period tunaenda ni uchafu, mnajuanga vizuri ni uchafu. Ndio unapata most of the time ukiwa kwa period ukiwa na pad sana na uko kwa heavy flow unaanza kujikuna. So my people, this is my request. Najua mnanisikia, wacheni tuungane. Najua tuko na hii uwezo ya kusupport girl child kwa ground. Tunaweza amua tukuenge, tunasema ai, hao wasichana wa Kibera tusimame tu nao kama wako tuseme wasichana 50, tunaweza tenga tu tuseme hii mwezi tunajua pad 50 zinaenda Kibera, hii mwezi pad 50 inaenda Kibera, nini kama Dandora ama wapi wapi. Itakuwa tumesaidia girl child. Mimi najuanga wasichana tukiwa kwa period hawezi kuwa comfortable, uongo ama ukweli?
Ni ukweli.
Hey, tembea ushaenda tu mahali alafu kanapita bahati mbaya, walai huwezi kuwa comfortable, unakaanga hivi yani unajisuspect, unasema nini. So kuna kale ka pain msichana akiwa kwa period. Me my people, what I can say, this is the right time now to change girl child. Juu tukisema hygiene, yes wanaoga wanang'ara, but periods, wakiwa kwa periods, acha tu tung'ang'ane pale. At least hata tukikuja hivi tunapatia msichana kama ni pad mbili, hiyo inamaanisha itampush hadi next month. Then hiyo ikipita 2 months tutakuwa tumepata solution ya another 2 months. Kuliko tukujange hivi tunapeana sanitary towel moja. Tukikuja kama sahi hii mwezi ikiisha, then what's next round watafanya nini? So tunataka tu support wasichana wa ground. Mmesikia wa ground? Sisi tunakuja tunapeana, tujajua changamoto. Leo nimesema ai, lazima nijue hii challenge. Hata mimi mwenyewe kuanga na challenge. Mimi kama kuna kitu sipendangi ni periods. Juu ya cramps, ukui comfortable nini. So unapata kama mimi yes naweza sema naweza afford pad, cramps inanisumbua. Imagine cramps inasumbua mtoto, maybe hana food na hana sanitary towel, akili yake inakuwa disturbed. So my people, tuungane. Next round kabla amesema nisiwaache jamani, vile nilikuja once nikarudi hivi nikasema next round wacha niongee na my people watatusupport. Tutakuwa tuna kama wasichana 50 ama wangapi, tunapanga na Mama County. Mama County karibia hapa.
Thank you so much. Hii ni mara ya pili kunileta Kibera. Last nikifika 100K subscribers nilikuja Kibera. Nika celebrate nao wasichana. Na wakanisaidia sana, tumefika 189, 190 kwa hiyo account nyingine nilikuwa nayo nikicelebrate. So hata hivi vile imefika 100K, ninatafuta place niende ni celebrate na wasichana. Mimi na wasichana ni hivi na hivi. Mama County, thank you so much kwa kutuleta Kibera. At least ukikuwa kwa party ya mama unaelewa changamoto yenye wanapitia.
I understand, huyu ni rafiki yangu.
Yes.
Yes.
Na unakaanga nao sana by the way.
Sana. Huyu kwanza nimemjua akiwa sijui class 8.
Wana take Mama County siku yake 900% ana taking 90% ni Kibera.
Nikiwa huku mpaka jioni.
Why?
Napenda tu hapa ni therapy.
Oh, nice. So, wacha tu nipatie msichana wetu pad.
Asante. Na Mungu aendelee kukubariki. Na happy Women's Day for all women in Kenya.
Yes.
Mwenye anataka kutusupport, endelee kutusupport.
Yeah.
Bila pad msichana hawezi grow.
Acha tu niulize swali kidogo yenye watu wengi wangetaka kujua. Juu kitu watu wametaka kujua sana. Umesema you are a single mother.
Yes.
Kuna changamoto mnapitianga kama single mother?
Yes.
Gani hiyo mami?
Kukosa kama mtoto anataka kukula, kwanza kwangu anakula na sipati ile chakula. I'm still in school.
Yeah.
Sina mtu mwenye anaweza niprovidea. Hata hiyo school fees nafukuzwanga. Nasoma plumbing. Lakini hiyo school fees nafukuzwanga. Sina pampers, sina kitu ya kupatia huyo mtoto kama nguo. Ukikuwa tuna support unanisupport. Ni hayo tu.
Guys, now you can see back to you my people. Mumeona challenge guys. Mama County utasema aje hii mambo ya sanitary towel. Na sasa hii mwaka nataka ikiisha hivi mtanijua na sanitary towel. Mimi naye kama kuna kitu nataka kufanya 100% ni kusupport girl child. Ndio nimesema guys, ndio niliwaambia hapo awali, nilisema last year tumekuwa tunapeana peana sanitary towel. This year nikasema wacha tu change. Nikuange tu na sanitary towel already kwa gari, unaona? Isikuenge nafika time fulani nasema nikitaka kwenda Kibera, niwaambie hey guys mnisupport ndio namba ni nini. So hii mwaka nataka nikuwe na sanitary towel. Yaani mahali nashuka hata kama nimeenda event ya kuperform, nikikuja kwa boot kuna sanitary towel juu kuna wasichana wengi huko nje, si tu Kibera, si wapi. Unaweza enda hata tao unapita pita mtu anakusalimia anakuambia hey, demo Facebook nibaie sanitary towel ama nini nini. So my people, it is the right time unaomba mnisupport. Hii shughuli ya wasichana tumeanza na hii mwaka. Lazima wasichana watapenda. Otherwise my people, tukiwa Kibera na Mama County pamoja na Director Eddie, tunasema ni asante kwa kutembea na sisi. Mmeona hii video, tunaomba tu mtu support. Na tuko na pay bill, tuko na, si ndio Eddie? Tuko na pay bill ya sanitary towel. Inaitwa aje Eddie? Nikumbushe yako. Tutawekea hapo jina. So guys, ukiwa na any amount na kusupport girl child, anything for ladies, wewe tu DM, hii mambo tutafanya sawa sawa. Otherwise thank you so much kwa kutukaribisha Kibera.
Karibu.
Tunapenda Kibera.
Karibu tena.
Mfeel at home, msione ati watu wanasema oh unatoka Kibera nini nini.
Karibu tena na tena.
Kila mtu aanzie maisha kwa zero. Mahali unaendelea, endelea kusoma. Kuna siku, ipo siku kina Babu Owino wamesema vile wameng'ang'ana maisha yao Nairobi kina Jalas, but sasa hivi kuna mahali wamefika. Life is ni step baada ya step. Usiairukia maisha.
Umesikia?
We love you so much. Mimi nimesema na unaenda kusonga. Kesho uende shule ikiwa kama yangu. Si ndio mami?
Yeah.
Sema amen.
You know you are my best friend.
Amen.
I love you. Anakuanga amechangamuka. Ni leo.
Hata nimeingia nimeona tu nikamwambia hebu enda huko ndani kuna mgeni nakuleta.
Ni leo ako chini kidogo.
Sikuwa nataka kumwambia jina.
Angekuja hadi huko. So my people, tupatane next round. I love you my people and see you. Bye bye.
Bye bye.
Hi mami.
Hi.
Unakaa poa?
Hata unakaa poa.
Hadi uko na dimples.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Christine Alego.
Hey, Christine Alego. How old are you?
I'm 23.
Sasa uko shule?
Niko college.
Uko college ya wapi?
Niko Kabete.
Oh, nice. Sister yangu ako huko. Anyway, maisha nakupelekaje na hii changamoto ya periods?
Changamoto ya periods siwezi sema ati ni kitu imeanza sahi. Imeanza even from the time yenye nimekuwa teenager. So from the point that nimekuwa teenager, it has actually been a major challenge. Juu unapata kuna a lot of times umekosa pads, umetumia either tissue, kuna times umetumia either manguo. Alafu unajua as ladies tunakuanga na hii tendency ya kukuwa na mood swings sometimes tukiwa in our periods.
Ukweli.
So you find like the society hakuna mtu mwenye anakuelewa. So the society is very much discriminative, especially maybe hiyo time yenye umepitia periods. So I think kuweka watu wakuwe tu aware that it is just normal for a woman to actually experience menstrual pain and menstrual process itakuwa bit sawa juu Society hutend kujudge sana, especially ukiona nguo yako ni red nyuma.
Yeah, imepita.
Unakuwa like so much ashamed. So there's so much shame, there is so much grief. So unapata ni ngumu sana kucope. Alafu unapata poverty pia inachangia sana. So the moment you are poor, unapata hiyo time by the pads ilikuwanga 50 shillings.
Ukweli.
But unapata up to now ime rise up to 65, 70.
70, yeah.
Inakuwa hard to afford because mtu anashindwa either atasave kule ama atanunua hiyo pads. Na kuna watu huwa wana undergo so much severe menstrual cramps, so they have even to buy the medicine, and then you find these people don't even have the money to buy the medicine itself.
Ni cramps, yeah. Yeah, ukweli.
So it becomes a major challenge.
Sasa hii unakaa huku Kibera?
Yeah, nimekaa Kibera, nimelelewa Kibera, nimegrow Kibera, so yeah, I've been in Kibera throughout.
Oh. Umekaa na hawa wasichana wa changamoto yenye mnapitia saa hii. Juu unajua umegrow nao na unajua tu kuna hii kitu ukisema walai ama unatamani tu unasema kama tu kuna watu wanataka kutusaidia tusaidie hii na hii na hii.
Yeah.
Ni changamoto gani haswa yenye wasichana wengi wa hapo umegundua wanapitia?
Number one thing I can say, there is so much inaitwa gender-based violence. So either unapata women tend to be so much sexualized, especially ikifika ni mambo na periods, unapata maybe juu haezi afford pad na maybe pia juu home pia hakuna. So okay, not all men wako na that character, but kuna kuanga na hii tendency ya some people tend to take advantage on these small ladies juu wanajua since hana, anamuentice na something very small.
Yeah.
So that's being enticed with something very small inafanya inakuwa ni kama mazoea, they get sexually abused. So unapata in the process of being sexually abused, women end up getting pregnant, especially young teenagers, they become young mothers, and it's very much pathetic kusema tu kweli, it is not right.
Ukweli, yeah.
It is good kama tunaweza tuka make hawa madem wagrow wakijua it is normal for you to experience
Yeah.
menstrual process, unaona? Si lazima ati akuwe aje ama who you are meant to be.
Yes.
As a woman, being woman is beautiful.
Yeah.
Being woman is worth to cherish because we women are strong, I believe.
Amen. Yeah, ukweli.
Yeah, I believe we women are strong. So unapata kuna lot of gender-based violence, maybe mtu hata alipigwa juu maybe nimepata na so and so, unajua unakuanga wangu just because amekuwa enticed with something very small, haezi afford your pad.
Money. Yeah. Sorry.
Unaona? So unapata a lot of cases za pregnancy, especially rising among the young teenagers and even ladies in their 20s. Unapata tu bado the condition iko tu the same, circumstances ziko tu the same. Unaona ni kama vitu hazimove, poverty ndio imekuengulf, unashindwa venye utajitoa, stress, yani it's just a lot of things.
Yeah. Ukweli.
It's a lot. It's really, really, really a lot.
Yeah.
Yeah.
Yeah, guys. Ukiangalia tu sana sana tunarudi tu bado kwa sanitary towel. Mambo na watu wengi madem kwenda kupigia boy nini nini. Unajua kukua kwa period jamani inaweza kufanya hata akili isimame. So unapatanga watoto wengi wakikosa anasema acha nipigie beshte yangu ama nini, ama akipata mtu anaongeanga naye kwa barabara anasema nisaidie sanitary towel. Huyo naye badala ya kumsaidia naye anaona ampatie mimba. So my people, wacheni tuungane, tujue vile tutatatua hizi solution, tujue vile tutasaidia wasichana kwa ground. Na Mungu atawabariki. Tushikane, umoja ni nguvu, utengano ni usherati. Amen. So Mama County, lazima leo nikuje kwa ground tujue.
Lazima wasichana wapate.
We wish you all the best.
Thank you so much.
Soma kwa bidii, kuna siku tutafika pale juu.
Msome kwa bidii.
We hope so, we pray so.
We love you darling. Usiwe kuwa na shame ati oh, natoka Kibera nini nini. In fact, kama mimi nakuanga proud na kusema vile nimelelewa mahali nimetoka, hata watu wakisema nini nini, usiwahi kuwa ati unaogopa kusema unakuwa Kibera. Juu vile unakuwa shule sasa hivi kujituma, utafika mahali unaenda.
Tajaribu.
Aya, sawa sawa darling.
Asante.
La Bwairire.
Wairire bia.
Hey, uko aje?
Niko poa sana.
Unaona nimejifunza funza Kikisii kidogo.
Naona.
So leo nimetembea hapa Kibera.
Yeah.
Nikasema at least nikuje tu kwa ground. Hii mambo ya kukujanga last nikisema tu nimepeana pad tunasherehekea nao, nikasema at least tujue pia changamoto yenye mnapitia sana sana ladies, wa mama, unaelewa ukiwa kwa hii shida yetu ya periods au kuangi comfortable.
Ni ukweli. Eh. Uko comfortable. Kwanza ile time umesota.
Unaitwa nani kwanza? Elezee kidogo kwanza unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Laureen Nyanchama.
Uko shule ama uko kwa ndoa?
Niko kwa ndoa.
Niko na watoto hata si mmoja.
Ah, wawili.
Wawili. Eh, vijana.
Ule wa grade 7 ni wake.
Ule wa grade 7 ni wangu.
Ah, congratulations darling. Na mbona unakaa mdogo hivi? Siri ni?
Ni mwili.
Siri ni stress aside, nakubali maisha vile iko.
Yes. Sawa sawa. Sasa at least wewe ndio unaweza tuelezea more about hygiene, about sanitary towel na challenge watu wanapitia at least hapa nini hapa Kibera.
Shida hapa Kibera huwa kama mtu uko chini kifedha, huwa sisi wasichana mtu anatake advantage kukudanganya, anakuambia kuja nikusaidie pesa, anatake advantage, anakuchukua, anakutumia vibaya, anakupea pesa. Tena akupei pesa mingi hata ni hiyo sanitary towels peke yake 50 bob tu, hata ubaki na change.
50. Kweli.
So inafanya watoto wengi wanapata mimba, wasichana wadogo wanapata mimba za mapema. Pia inaleta high chances za kuoleka mapema pia. So inakuwa like inafanya maisha ya watu wenye walikuwa waende mbali inarudi chini.
Unarudi chini.
Maybe mtu alikuwa akuwe president, lakini sasa juu ya hiyo nini kukosa pesa inabidi anakuwa maskini, sasa anakuwa mtu anahangaika, maisha inakuwa mbaya.
Yeah. Ana humble, yeah.
So ni ile si mzuri pia sana.
Yeah. Kwanza leo nataka acha niseme hivi, kuzaliwa maskini haimaanishi ni dhambi. Kunajua kuna kala tu kwa kitu ati wewe ni maskini ama hujiwezi kununua pad, unatengwa nini nini. Hiyo si shida. Hapo ndio inakupanga nguvu na kuencourage. Sasa nilizaliwa hapa. Na make sure by this time lazima nikuwe hapa. Kwanza kitu ya kwanza hata poverty inatupeanga bidii ya kufanya kazi huku nje because we want to be there.
Courage.
So leo nimekutembelea nikasema acha nikuje kwa ground na tukirudi tu pale pale mmeelewa tu shida tu ni sanitary towel. Watu wangu. Wewe kama unajua ni mwanaume kwa hapo nje usingoje jamani kutumia msichana wenyewe ndio mpatie 50. Tuonane na watu wengine kama masista yetu, mabrother. Si lazima tu ati ikuwe blood sister wako ati sister wa mtu mwingine, hapana. No, ona tu hao wasichana kama sister yako. Kama unaweza saidia sister yako pia support hao wasichana wengine. So leo mami nikasema tu nikuletea hapo kwa kazi. Hii sanitary towel na mboga yako ni mzuri na vile mimi napenda kienyeji.
Mboga yake inakuanga tamu.
Yeah.
Hata mimi nilichukua yangu jana hapa.
Kwanza hizi unauzaje?
Kobole kobole tu.
Anawa bei nafuu, mahindi 30.
Bei nafuu si juu.
10.
Mkulima
Guys, sasa nimefika Kibera kama kawaida, nimepeana sanitary towel. Na tulisema wanasemanga tulianza kusupport chini ya maji ama anasemanga wa chini. Na wewe si wa chini by the way.
start from the
Mi ni wa juu.
Hii business yako
but ndiye ameanza, hujakaa sana, si ndio?
Yes, sijakaa hata.
Na ina pick. Unajua tulikuwa tunaendenga mboga huko, sasa tunakujia hapa. Hii inaitwa delivery.
kwanza ni very neat. I love the way iko very neat.
Kwanza hii mimi napendaga kunde but yako hata ndio naenda kupika leo usiku.
Sasa mami, tunabariki kibanda katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hii kibanda iendelee kunawiri katika jina la Yesu.
Amen.
Watu wote wa hii Kibera wakuja wapate kama hii ni supermarket katika jina la Yesu.
Riba.
Amen.
Umeanza kama ni ndogo utamaliza kama ni kubwa katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Hata mimi hukuanga my favorite. Umesema ni tano tano? Inakuanga favorite.
Bare hata niliambia juzi baby akulange mboga usiku, unajua anakulanga maziwa mala.
Na nataka niweke kwa fridge. Ai mama ukachoma zaidi. Hey, niache nikwambie nilikula maziwa mala, sikia.
Hapana, alikula maziwa mala. Hapana, alikula maziwa mala.
Nilikunywa maziwa mala ingine ilikuwa imekaa kwa fridge karibu 7 months.
Aliingia kwa nyumba late.
Nakwambia nilienda site nilikuwa nafaka tu mguu hivi ndio nisiharibu. Hebu zikifika saa za so hizo uniambie. Zimefika ngapi?
Hata ni za so tu chukua zote. Chagua, ni za so chukua tu zote.
Ni za so? Oh, ni za so nichukue tu zote. Ni za so. Hizi, this is my favorite mboga.
Mimi nakuja tena yangu kesho kutwa. Acha nimalize ile nilipatia jana.
Zimeisha?
Haya hizi.
Wakisii wanapenda sana managu. Saga. Yeah.
Wakisisi mmeona na wasupport. Na mnajua vizuri sasa niko single.
Yeah.
Sijui kama mnaona napeana message gani.
Unapenda saga.
Na sisemi ni Eddie jamani. Eddie is not my. Karibu niseme is not my type nikadanganya.
It is not around.
Eddie is not around.
Round.
So, ni kuna mwimbaji mahali Mkisii ananibamba lakini nikimsema ataringa.
Hebu leta urubag.
Na hizi ni
Ini managu. Yes.
managu ni ngapi?
Zote ni tano tano.
Pia ni ya so.
Zote leta mahindi.
Zote ni hii ni ya so.
Mahindi yake bana ndo nilikula jana sapa. Unaona mahindi tamu.
So sukuma hii ni normal. Hii sukuma ni normal.
Normal. Ni kawaida.
So terere kwa?
Terere
Terere anapigana na nini? Kama kando.
napigwa na saga.
Oh.
Zote una mix.
Sasa nabeba hivi. Hizi nataka wapike waweke kwa fridge. Nikikujanga usiku nilikuwa nakunywa maziwa ama ugali na chumvi.
Wewe bana bibi anateseka. Maziwa.
So hizi ni za 250.
Yeah.
Kuna shopping bag?
Yeah, inaletwa.
Inaletwa.
Walete shopping bag. Na watu wacha niwaambie, so guys, kuna hii kitu watu wanafanyanga, si mbaya.
Ah, wewe.
Amekunywa sasa hiyo kachanga. Hi darling. Mambo.
Wewe haimeisha.
Mko poa?
Ah, good night. Huyu anaitwa anafanya delivery. Huko mama anakujanga na mabesheni.
Haya, so hii leo imekuwa ka support kwangu kwako.
Okay.
Hii tunaenda nayo kwa gari.
Yeah.
Haya guys, leo msahau form imekuwa ni Femi Love, nimekuja nayo kwa ground. Thank you so much Femi Love Company kwa kutusupport. Mmeona changamoto wasichana wanapitia. My wish na maombi yangu tutashikana na nyinyi to change at least country. Mimi aim yangu ni kuchange nation. Yaani tunataka mwaka ikiisha wasichana wakuwe wamebambika, hawana challenge, hawako uncomfortable wakiwa kwa period. Femi Love sasa saa hizi tunaingia na nyinyi kwa ground. Leo tumekuwa Kibera, tukienda Dandora, kila mahali tutakuwa tunasema ni Femi Love na tusupport girl child. Timu yangu mnajua saa hii form ni Femi Love. Ukienda kwa duka ama ukiwa na any question about Femi Love ni DM nitakuexplainia more. Otherwise my people, see you next round.
Bye bye.
Okay. Nimeshukuru pia mimi kwa kunisupport.
No worries sweetie, tutakusupport.
Yeah.
Tunaomba hii kibanda iinuke.
Wewe ndio umetusupport.
Tukikuja siku moja tunakuja kwa supermarket alafu natuambia, do you remember time ukuja kununua hapo hivyo sukuma ya mbao? Nikwambia usichome haya.
Yeah.
So my people, see you. Bye bye wananchi. Ama niwapange, ama tupange mikakati.
Okay.
Niseme hapa hivi ndeka barabara itatoka Lamu, ikuje Kibera, ingie Kangemi, itoke Kangemi,
Itatoka Lamu. Mashimoni. Ingia Katwekera. Ingia Katwekera.
ingie State House, tumalizie wapi? Addis Ababa. Haya, sawa Edi.
Haya, asante.